Promover TV, a home of testimonies.
Karibu katika ushuhuda wake Jeremie Manguiza wa Jamhuri ya Kati ya Kiafrika, yani CAR. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanipata kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Mhariri msaidizi wa ushuhuda huu ni David Robert. Lakini ili kupata shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote utazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, yani PROMOVER, Promover TV. Karibu sana. Ndugu zangu wapendwa na marafiki, tunataka kushiriki nawe ushuhuda huu wa Jeremie wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, yani CAR, ambaye aliwasiliana na ulimwengu wa giza kwa sababu alitaka kuwa mtu muhimu sana katika jamii. Ushuhuda huu utatuonya juu ya hatari ya kuishi bila kuwa na Yesu Kristo kama Bwana na Mwalimu. Tafadhali ungana nasi. Mpendwa, mnamo mwaka 1992 niliwasiliana na jamii ya kushangaza. Ilinivutia kwa sababu nilitaka vitu vya ulimwengu huu. Nilitaka kuwa mtu muhimu katika jamii. Wakati nilikwenda huko, nilikubaliwa na kuanzishwa katika masuala ya giza. Nilianza kujifunza mkusanyiko wa kimsingi wa Astra. Nilitambulishwa pia katika mbinu za uhamaji baina ya pande mbili katika ulimwengu unaofanana wa giza wa Lucifer. Walinifundisha mbinu ya msingi ya kuwasiliana na uwanja wa giza kupitia umakini. Nilijifunza mengi juu ya umakini. Wakati nilikuwa nikijifunza mbinu za kimsingi za giza, bwana wangu aliniambia kwamba ikiwa mambo yote yangeenda sawa, nitakuwa mmoja wa waganga wakubwa wa wakati wangu. Mbinu moja ambayo nilifundishwa ni kwamba ningeweza kumwita mtu kwa umakini bila kufungua kinywa changu. Ningeweza pia kusoma kitu ambacho kilikuwa mbali na mimi kwa umakini na kwa nguvu yangu. Niliweza kutegemea nafsi kwa sababu ya usomaji. Siku moja bwana wangu aliniambia niwe ndani ya chumba changu cha faragha, kwa sababu karibu saa 1 asubuhi maneno ya uchawi yatapita ndani. Bwana wangu akasema, utalazimika kukariri na kusoma moja ya maneno ya kichawi yanayokuja kwenye ukuta wa chumba chako na kitu kitatokea. Kama nilivyooneshwa na bwana wangu, nilikuwa kwenye chumba changu cha faragha saa 3 asubuhi, nikaona maneno yakitembea kwenye kuta kama video. Niliweza kukariri mojawapo. Mpendwa, wakati nilianza kusoma neno la uchawi ambalo nilikariri, kitu kisichotarajiwa kilitokea. Nilijikuta katika ulimwengu wa kushangaza na wa kisasa. Ilikuwa ni mji wa majini na ulimwengu. Jiji liliwashwa na mishumaa na nyumba zilizojengwa kwa almasi na dhahabu ambazo ziling'aa na kutoa mwanga. Ghafla nilijikuta mbele ya pepo aliyevaa nguo nyeusi na mkanda kiunoni mwake. Alitembea kuelekea kwangu akasema, karibu katika ulimwengu wetu. Baada ya kunisalimia, aliniambia ninywe maji yaliyokuwa ndani ya sufuria. Maji haya yalikuwa meusi sana. Nilipokunywa yalikuwa machungu sana hivi kwamba nilikuwa karibu kuyatema, lakini pepo huyu alisisitiza nimeze. Nilipomeza, roho ya uovu iliingia moyoni mwangu. Kisha pepo huyo alichukua kisu kilichokuwa kwenye kibuyu na kujeruhi mkono wangu. Kisha nikamwaga damu. Na akaniambia, hili ni agano lako la kwanza na ulimwengu wa fumbo. Kisha akanipa msalaba na kuniambia ni msalaba wa Bethlehem. Alisema kuwa wakati wowote nilipohitaji pesa au kitu moyoni mwangu, Mawazo yangu yangesambazwa katika ulimwengu wa giza wa Lucifer kupitia msalaba huu wa kushangaza. Matokeo yake, kila Jumamosi saa 10 asubuhi, pesa nilizozihitaji zingetua kwenye chumba changu cha kibinafsi. Nililazimika kutumia pesa hizo siku hiyo hiyo. Baada ya agano la kwanza kufanywa na mhusika wa kwanza wa kipepo, pepo la pili lilifika mahali nilipokuwa. Lilikuwa limevaa kama pepo la kwanza. Pepo liliweka mkono wake juu yangu na kuhamisha roho za pepo ndani yangu, kati ya zingine roho ya mende, panya, mchwa na mjusi. Wakati huo sikujua kwamba alikuwa anahamisha mapepo ndani ya mwili wangu. Ndipo nilipowaona hawa mapepo wakifanya kazi dhidi ya ubinadamu. Baada ya kuweka pepo ndani yangu, ndipo baadaye niliwekewa damu ya mwanadamu mkononi mwangu wa kulia, damu ambayo ndiyo ikawa njia ya mawasiliano na ulimwengu wa kiroho. Niliwasiliana na Asia, Amerika na ulimwengu wa fumbo. Mkono wangu ulikuwa kama mpokeaji wa mawasiliano. Ilinibidi kupokea ujumbe wa maagizo kutoka kwa ulimwengu usioonekana kwa siku na nyakati maalum. Wakati wowote ujumbe ulipotumwa kwangu, sikuwa na budi kukubali chochote. Baada ya hapo, ziara yangu katika ulimwengu huu wa kichawi na wa kushangaza ilimalizika na nikarudi duniani. Baadaye nilienda kulala. Bwana wangu alikuwa amejulishwa na ulimwengu wa kushangaza juu ya ziara yangu kwenye ulimwengu wa pande zote katika nchi ya Lucifer. Nilijua pia kwamba nilikuwa nimetembea tu ulimwengu wa kishetani. Bwana wangu alinitia moyo kwa kusema kuwa ziara hiyo ilikwenda vizuri. Akaniambia, laiti ungeendelea kuwa mwaminifu, utaona mambo makubwa. Siku iliyofuata saa 1 asubuhi nilitembelewa na roho mbaya. Chombo hiki cha shetani pepo kilikuwa na sura ya mifupa ya kibinadamu. Alijionesha kama malaika wangu mlezi aliyeamriwa na ulimwengu wa giza kunisaidia katika misheni mbalimbali. Kwa hivyo akaniambia, niko hapa kukusaidia, kukufundisha ukweli wa ukweli na mbinu unazohitaji kujua. Kwa kweli huyu pepo alikuwa malaika wa kifo. Alikuja kunifundisha juu ya uharibifu wa jamii ya wanadamu. Alinifahamisha juu ya mkutano uliopangwa kufanyika saa 3 asubuhi ambao nilipaswa kuhudhuria kwa maagizo ya ulimwengu usioonekana. Aliniambia kuna masaa kimkakati ambayo unahitaji kuyajua. Nyakati hizi ni masaa ya juu, masaa ya ukwasi na kuongeza kasi ya shughuli za ujanja wa kishetani. Aliniambia tunazidisha shughuli zetu saa 11 jioni na kutoka saa 6 usiku hadi saa 3 asubuhi. Askari wa pepo wanazunguka duniani katika masaa hayo kwa sababu ni masaa ya kishetani. Kisha malaika huyo wa kifo akaniambia, mkutano huu lazima uhudhurie. Ni mkutano mkubwa kwa sababu maamuzi muhimu dhidi ya binadamu na dhidi ya Wakristo yatachukuliwa. Ni mkutano wa kila mwaka. Alinijulisha kuwa kila mwaka na haswa mwisho wa mwaka kuna mkutano wa kiwango cha juu wa Luciferian mnamo Desemba ambao nilipaswa kuhudhuria kama mwabudu shetani. Wakati huu nilikuwa tayari nimeweza kufanya safari za astra, yani safari za kusafiri nje ya mwili. Hata kama mlango wa nyumba ulikuwa umefungwa, ningeweza kupita. Ningeweza kupita milango ya chuma na hata katika kuta ngumu. Baada ya uwasilishaji huu mfupi, malaika huyu wa kifo alinishika mkono na tulisafiri pamoja kuhudhuria mkutano wa kila mwaka wa waabudu shetani. Mpendwa, ulimwengu wa Lucifer ambao nilitembelea ulikuwa na ngazi tatu. Ngazi ya kwanza ilikuwa katika anga au mbingu ya pili. Ngazi ya pili ilianzishwa duniani na ya tatu ilikuwa chini ya bahari na chini ya dunia. Tulipofika kwenye chumba cha mkutano, Niligundua kuwa mkurugenzi wa mkutano huu alikuwa ni kutoka Mexico, lakini spika alikuwa Mwitaliano. Baada ya msimamizi wa Mexico kumaliza kusema, mzungumzaji wa Italia alisimama na kutoa hotuba. Wakati Muitaliano huyo alipozungumza na watu katika ukumbi huo, moto ulimtoka machoni na mdomoni. Alisema kwa wasikilizaji, ulimwengu wetu wa kishetani umeona kupungua kwa nguvu zake na uharibifu wa ushawishi wake katika ulimwengu wa wanadamu. Lazima tuanze kwa kuondoa wasaliti kati yetu, alisema tena. Lazima tufanye ajali za barabarani kote ulimwenguni. Lazima tusababishe ajali za ndege na kusababisha majanga ya angani. Lazima tuvunje meli na boti. Tunahitaji ajali za pikipiki na baiskeli. Hazira ilikuwa tulivu na makini, na msemaji alisema, kusudi la ajali hizi na vifo ni kupata damu ambayo ndiyo mafuta ya kujaza akiba yetu ya mafuta. Tunahitaji ajali hizi kupona miaka ya maisha ya waathiriwa na kuzihamishia kwa wafuasi wetu ambao tayari wamekufa duniani, lakini wanaofanya kazi katika tasnia yetu ya uzalishaji na viwanda katika ulimwengu wa chini ya maji na katika ustaarabu wetu chini ya dunia na chini ya bahari. Msemaji aliendelea na hotuba yake na kusema, tunalazimika kukatisha shughuli za upasuaji hospitalini kwa kusababisha mkanganyiko katika mawazo ya madaktari. Malkia wa baharini anayeitwa Mungu wa kike Monica alihudhuria mkutano huu wa kishetani. Alifanya kazi kwa kushirikiana na agizo letu la kushangaza. Mara tu msemaji wa Italia alipomaliza hotuba yake, Mungu wa kike alinyanyuka na kuanza kuhutubia hadhira. Alipaza sauti yake na kuambia washiriki, ninataka damu ya mwanadamu. Nendeni mkasababishe utoaji mimba wa watoto kutoka miezi 0 hadi 3, mkashawishi vijana kuzini. Mara tu wanapokuwa wajawazito, muwasababishe kutoa mimba na kutupa kijusi kwenye vyoo au mapipa ya taka. Ikumbukwe kwamba malkia huyu wa bahari anaweza kuona vijusi hivi mahali popote ambapo vitatupwa. Mara tu anapowapata, ana fursa ya kuwaingilia ndani yao na kuweka chochote kwenye matumbo ya wanawake. Kwa kuongezea, malkia huyu wa baharini pia hujishibisha mwenyewe na hiki kijusi, yani ndio chakula chake. Baada ya kumaliza kuongea na hadhira, alipiga kelele, tawanyikeni. Mkutano uliisha wakati huu. Malaika wa kifo yule pepo alinishika mkono na tukarudi duniani. Kisha akaniambia, lazima ujifunze kwa vitendo jinsi tunavyofanikisha kuiba na kufanya biashara na wanadamu. Mpendwa, wakati mtu hayumo ndani ya Kristo, akili na mawazo yake hufunuliwa kwa ulimwengu wa giza. Kama nilivyoweza kusoma mawazo ya watu ambao walikuwa hawana Yesu, ikiwa niligundua kuwa mtu alikuwa na mawazo mazuri, ningeabadilisha mengine. Mafunzo niliyopokea kutoka kwa malaika wa kifo yalikuwa juu ya kudanganywa kwa mawazo katika akili ya mwanadamu, haswa uhamishaji wa mawazo hasi na mabaya. Ikumbuke kwamba tuko vitani. Sayari hii inakabiliwa na vita vya kiroho na ujanja wa kishetani. Katika vita hivi kuna uwanja wa vita na safu ya mbele. Kipimo cha kiakili cha mawazo ni moja ya uwanja wa vita hivi, vita vya kiroho. Niliingiza mawazo hasi katika akili za watu kama vile mawazo ya kujichua, kujiona duni na ubora wa hali ya juu, kukata tamaa na mengineyo. Imeandikwa katika Wafilipi 4:8, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwapo wema wowote, ikawapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Mwisho wa kunukuu. Kila siku tunapoamka asubuhi, adui huingiza mawazo hasi kwenye vichwa vyetu ambayo yanaathiri hali ya siku. Baadaye malaika wa kifo aliniambia kwamba wakati mtu anashindwa katika malengo yake na anahisi hana thamani na hana maana, inakuwa rahisi kuingiza mawazo ya kujiua akilini mwake. Mpendwa, mawazo ambayo huja vichwani mwetu siyo mara zote kwamba tunayasababisha wenyewe. Baadhi yake hudungwa vichwani mwetu ili kutufanya tuwe na tabia fulani. Malaika wa kifo akaniambia, wenzetu wachawi ambao tayari wamekufa na wanafanya kazi katika ufalme wa giza wanahitaji kuongezewa uwezo wao wa kiakili. Kwa maana hiyo, lazima tuibe akili ya walio hai na kuihamisha kwa ufalme wa chini ya maji na kwa ulimwengu wa chini ya ardhi, kwa watumishi wetu, roho za wanadamu. Ningependa kubainisha kuwa wale wanaosaini mikataba na Lucifer hufa mapema ili waweze kumtumikia shetani katika ustaarabu wake chini ya bahari na chini ya dunia, ambapo wataishi miaka iliyobaki ya maisha yao. Tulilazimika kuiba akili za watu na kuzihamishia kwa wenzetu wachawi waliokufa ambao hufanya kazi katika viwanda tofauti na tasnia ya uzalishaji katika eneo la chini ya maji. Kuiba akili za kibinadamu, tungetembelea wanafunzi shuleni na vyuo vikuu na kukutana na wahitimu wanaofanya kazi na wasio na ajira. Unapogundua kuwa mtoto wako ambaye alikuwa mwerevu katika shule ya msingi hana akili tena katika shule ya upili, elewa kwamba alipata ziara ya maajabu na mabadilishano yalifanyika. Labda akili yake imechukuliwa au kuibiwa. Pia niliingiza kupoteza kumbukumbu na usahaulifu katika akili za watu. Matokeo yake hawangeweza kufanikiwa kwa sababu kumbukumbu zao ziliibiwa au kutolewa dhabihu. Nilisababisha kupungua kwa kumbukumbu na kusahau mara kwa mara kwa waathiriwa wangu. Kila mwanadamu anayeishi katika dunia hii bila Yesu anapatikana kwa ujanja mwingi wa kipepo na hata magonjwa kadhaa. Kwa hivyo, nilitumwa kuharibu kila kitu kizuri na cha kuvutia katika ulimwengu wa mwili. Ilinibidi nifanye ya zamani na mabaya yote ambayo yalikuwa mazuri na ya kupendeza. Niliiba uzuri wa wanawake na kuwaachia uzee. Matokeo yake, wakati wengine wanaolewa, wao watabaki kapa. Hakuna mtu atakayevutiwa nao kwa sababu ya ubadilishanaji na udanganyifu ambao umetokea kwa kuonekana kwao. Nilitumia ubadilishaji huu hata katika familia. Niliweza kuondoa wanandoa 84. Wanawake walipoteza uzuri na haiba yao hata kwenye ndoa. Mara tu mwanamke aliyeolewa alipopokea ziara zetu za kushangaza na ujanja kiroho, alipata sura mbaya na yenye kuchukiza. Matokeo yake mumewe alimuona mzee mbaya na asiyevutia na hakuweza kusimama tena. Niliwezeshwa kujibadilisha kuwa mwanamke kama mke wa kiroho wa usiku. Ujue kuwa kila wakati unapokuwa na ndoto za ngono, vitu vimewekwa maishani mwako na vitajitokeza siku za baadaye kwa njia ya kutofaulu, magonjwa, vikwazo na utasa, na kusababisha shida nyingi pamoja na shida za kutunga mimba, shida za kujengwa, utoaji mimba na magonjwa mengine ya uzazi. Hata ukienda hospitalini na magonjwa haya ya kushangaza, sayansi ya matibabu haitaweza kukufanyia chochote. Maombi tu ya bidii na yenye haki ambayo yana nguvu na yenye ufanisi yanaweza kukufanyia kitu cha tofauti. Mpendwa, kusudi kuu la kuingilia kati kwa ufalme wa giza wa Lucifer kwenye safari ya dunia ni uharibifu wa binadamu. Kama Biblia inavyosema katika Yohana 10:10, mwizi huja tu kuiba na kuua na kuharibu. Nami nilikuja ili wapate uzima na wawe nao tele. Nilikuwa nimeagizwa kuharibu kila kitu kizuri na chanya katika ulimwengu wa mwili.
na hata familia ambayo ni taasisi ya kimungu. Niliongozwa na roho ya uharibifu. Sikuweza kukubali au kuvumilia familia inayoishi kwa amani, furaha, upendo na ustawi. Haikubaliki kwetu. Kila kitu ambacho kilionekana kuwa chanya na kizuri kilitakiwa kuharibiwa au kubadilishwa. Ilikuwa ni dhamira yangu na ya malaika wa kifo kwa sehemu ya uongozi wa giza. Tunapokutana na upendo na maelewano katika familia, tulilazimishwa kuleta mgawanyiko, mizozo, shida. Wakati familia imegawanyika na ina migogoro, tunastawi katika shughuli zetu na tunasababisha huzuni na huzuni hasa. Lazima ujue kuwa familia yenye umoja inayoishi kwa mshikamano ni ngumu kuiangusha, lakini ambapo kuna mgawanyiko na uhasama ni rahisi kufanya kazi. Nilisababisha misiba, majanga na matatizo mengi katika familia ambazo hazina Kristo. Kila mwanadamu anayeishi hapa duniani bila Yesu hajalindwa, anakabiliwa na magonjwa mengi ambayo ni sisi tulikuwa tunayaeneza. Magonjwa yaliyorushwa angani na watu wasio na hatia bila kinga waliathiriwa. Dawa ya kisasa haikuweza kutibu magonjwa haya ya giza. Ni zaidi ya sayansi. Wakati tulipokuwa tukiruka katika nafasi ya juu, malaika wa kifo aliniambia kuwa ni wakati wa kufanya kazi katika hospitali kama ilivyoainishwa katika mkutano wa waabudu shetani ulimwenguni na yule mungu wa kike Monica. Hospitalini ni mojawapo ya mahali ambapo mashetani wanafanya kazi sana kuua na kukamata roho za wasio wa Kristo na kunywa damu zao. Wakati nilikuwa nikifanya kazi hospitalini, nilijaribu kuhujumu na kuharibu hatua 15 za upasuaji. Niliweza kuvuruga operesheni 7 na matokeo yake kulikuwa na vifo. Kulikuwa na msichana ambaye alikuwa mgonjwa na alitakiwa kufanyiwa operation. Daktari alimtuma kaka yake kununua dawa katika duka la dawa, lakini kwa kuwa hakuwa na Yesu maishani mwake, nilimfuata kaka yake kwenye duka la dawa. Hapo nilibadilisha dawa alizotakiwa kununua kwa kuzibadilisha na bandia ambayo ilikuwa sumu kutoka kwa ulimwengu wa kushangaza. Kisha nikamsukuma mfamasia amuuzie kaka yake dawa ile bandia. Baadaye daktari aliweka dawa hiyo bandia kwa yule mwanamke mdogo ambaye alikufa kutokana na sumu hii. Mwanamke mwingine alikuwa na shida ya ugonjwa wa ngiri. Wakati alikuwa akifanyiwa upasuaji, tuliweza kuvuruga na kusumbua akili ya daktari. Matokeo yake alikata mshipa kwa makosa. Mwanamke alipoteza damu nyingi na akafa. Mwanamke mwingine alitakiwa kufanyiwa operesheni inayohusiana na fibroids. Hakuwa na Yesu maishani mwake. Wakati wa operesheni tulisumbua akili ya daktari ambaye alimpa dawa za kupita kiasi, naye akafa. Siku nyingine nilifika hospitalini na kulikuwa na upasuaji uliokuwa ukiendelea. Msichana alikuwa akifanyiwa upasuaji. Nilikuwa na malaika wangu mlezi, yule malaika wa kifo. Tulijaribu kushambulia lakini hatukuweza kuingia kwenye chumba cha upasuaji kwa sababu kilikuwa kimezungukwa na mwanga mkali. Tulijaribu kuzunguka kwenye madirisha lakini hatukuweza kuingia kwa sababu ya mwanga mkali sana. Tulikuwa tunawasiliana moja kwa moja na ulimwengu wa giza na tuliwauliza ili wathibitishe utambulisho wa kiroho wa msichana huyu kwa sababu alikuwa katika mwangaza mkali na wa kung'aa. Mara tu ulimwengu wa giza ulipothibitisha utambulisho wa msichana, walituarifu kwamba msichana huyu alikuwa Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Bila Yesu hatuna usalama katika ulimwengu huu uliopotea. Kwa kumtumikia Yesu, neema yake iko kwenye maisha yako na hakuna mtu anayeweza kukudhuru. Siku chache baadaye, wenzi walilazimika kufanyiwa upasuaji wa mtoto wao. Kwa hivyo walienda kanisani na kuomba maombi. Baada ya hapo, walienda hospitalini kwa ajili ya upasuaji na walikuwa wakifunga. Wakati wa utaratibu huu wa upasuaji, Nilikuja kwa siri na malaika wangu wa kifo mahali hapo, lakini kwa mshangao wangu tuliona chumba cha upasuaji kikizungukwa na damu ya nguvu ya Yesu. Nikiwa kama mtumishi wa zamani wa shetani na mtendakazi katika nguvu za giza, ninathibitisha kwamba damu ya Yesu Kristo ni ya kweli na ni halisi. Damu ya Yesu imejazwa umeme na imejaa nguvu, ili kwamba hakuna pepo awezaye kuikaribia. Siku hiyo damu ya Yesu ilimlinda msichana huyu. Hakuna kitu ambacho tunaweza kufanya dhidi yake. Lazima uelewe kuwa ulimwengu wa giza upo. Ufalme wa kishetani ni wa kweli na unafanya kazi, lakini Yesu Kristo ni Bwana. Siku moja kulikuwa na ajali ya gari na kulikuwa na mwanamke mjamzito wa mapacha kati ya wale waathiriwa. Alisafirishwa kwenda hospitalini, lakini kwa kuwa hakuwa na Yesu Kristo maishani mwake, hakuwa amejikinga na kufunuliwa. Matokeo yake mapacha walikufa na tukakabidhi miili yao kwa Mungu wa kike Monica. Baadaye mwanamke huyo pia alikufa. Miaka ya maisha yake ilihamishwa kwa mwabudu shetani ambaye alikuwa amekufa zamani sana, ili aendelee kutumikia katika ulimwengu wa chini ya maji. Mbali na shughuli zetu mahospitalini, kwa upande wa shughuli za mwili, nilishambulia magari, nikasababisha moto wa ajabu. Hakuna mtu ambaye angeweza kushuku kuwa kuna shida kwenye gari. Ikiwa gari haikuwa na Mkristo, ilikuwa rahisi kwa mashambulio yetu. Ili kusababisha ajali barabarani, ningechimba mashimo barabarani. Kwa kweli hakukuwa na mashimo. Ni dereva tu aliyerogwa ndiye aliyeona mashimo haya yakiwa halisi. Unaweza kujiuliza ni kwa nini nilikuwa na haribu magari na nyumba. Ni kwa sababu wanaume na wanawake wa ulimwengu huu huenda kila wakati kwa Lusifa kwa ajili ya kuomba bidhaa kama vile magari, nyumba, pesa na afya. Niliwezeshwa kuharibu au kutoa dhabihu vitu hivi. Nilitoa dhabihu vitu vya kimwili kupitia uharibifu na nikawapa ufalme wa shetani. Hapa ndipo siri ilipo. Kwa kuharibu gari lako niliitoa kwa sababu washirika wetu wanauza bidhaa kutoka kwa Lusifa. Ndiyo, kwa hivyo lazima iibiwe. Ilifanywa kwa njia ya dhabihu. Nguo, vifaa vya kiteknolojia na vifaa vinginevyo vinaweza kutolewa kafara. Mpendwa, kuna watu ambao hupoteza vitu maishani mwao kama vile pesa. Kulikuwa na mtu mmoja aliyechangia kanisa ambalo alikuwa mshirika. Nilimfuata, nilijaribu mara kadhaa kuharibu gari lake lakini haikufanikiwa. Baada ya kujaribu mara nyingi na kushindwa, nilikwenda na malaika wangu mlezi, malaika wa kifo, lakini kulikuwa na mkono mkubwa juu ya gari lake, na mkono huu uliangaza gari na hakukuwa na chochote tunaweza kufanya juu ya gari hili. Kwa kuongezea, nilikuwa na pepo wanne wanaoishi mwilini mwangu. Niliwatumia kuiba na kula mali za watu. Nilitumia roho ya panya kuiba bidhaa na kuniletea. Mara tu mali iliyopotea au ilikuwa imeibiwa kisiri na panya, nilikuwa nikiweka kwenye zulia langu jekundu. Niliamuru panya akirudishe kitu mahali ambapo kilikuwa kimeibiwa. Mpendwa, ukishapata kile kitu ulichokipoteza, ukikitumia tena, umefungwa na umeshikamana na ulimwengu wa giza na kuendelea kufuatiliwa. Mpendwa, unaweza kuota mtu akikupa pesa, lakini kwa kweli ni kubadilishana. Pesa zako halisi zinachukuliwa, hivyo unakuwa umepewa karatasi tu nyeupe. Ukipata pesa zilizoachwa na ukachukua na kuziweka mfukoni bila kuziombea kwa jina la Yesu, ikiwa pesa hizo zimelogwa, zitatengeneza shimo katika mfuko wako. Hapo mwanzo nilikwambia kwamba nilipokea roho ya uovu. Dada yangu alikuwa akifanya ziara, akisafiri kwenda nchi jirani na kununua bidhaa. Kwa sababu ya uovu uliokuwa ndani yangu, nilitumia roho za panya na mende ambazo zilikuwa roho za umaskini dhidi ya biashara yake ambayo mwishowe ilianguka. Nilipeleka mawakala wanne wa uharibifu ambao walikuwa mawakala wa umaskini katika mwili wangu dhidi ya mali kama vile nyumba, maduka, magara na bohari. Nakumbuka mwanamke ambaye alikuwa muuzaji mkubwa wa mchele, maharage na karanga na ambaye alikuwa bora katika biashara yake. Kwa kuwa hakuwa na Yesu Kristo maishani mwake, kwa hivyo hakuwa na ulinzi. Hivyo nilituma roho ya panya dhidi ya biashara yake. Baadaye yule pepo alinirudishia faida ya bidhaa zake. Baada ya kufanya hila juu ya faida hii, aliathiriwa na biashara yake ikaanguka. Baadaye akiwa na wasiwasi wa kuanguka kwa biashara yake, mwanamke huyu alisikia juu ya Injili ya Yesu Kristo na akampa Kristo maisha yake. Wakati mwanamke huyu alipomjia Kristo, alianza biashara yake tena na ilirejeshwa kikamilifu na Yesu Kristo. Tutaishia hapo. Tafadhali usikose sehemu inayofuata, usikose mwendelezo. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwake Jeremie Manguiza kutoka Jamhuri ya Kati ya Kiafrika CAR, aliyekuwa wakala wa shetani, sasa ni mtumishi wa Mungu. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunifuatilia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Mhariri msaidizi wa ushuhuda huu ni David Robert. Kumbuka kwamba ili kupata shuhuda zaidi pamoja na simulizi na shuhuda za kweli kabisa kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Lakini kama unahitaji kuwasiliana nasi, kama una maswali, una maoni, mapendekezo, unahitaji ushauri wa kiroho, ama unahitaji kuchangia sadaka ili kuwezesha maandalizi ya kipindi hiki cha ushuhuda, tafadhali tumia nambari hizi: kujumlisha 255766294335. Namba nyingine ni kujumlisha 255784074462. Namba hizo pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Asante sana kwa kufuatilia, na tafadhali sambaza sana ushuhuda huu kadri uwezavyo, utabarikiwa sana. Na tukutane kwenye mwendelezo. Asante.
Promover TV, a home of testimonies.